Likizo ya mshahara miezi 17 nilipokuwa kazini.
Aya, amekwambiaje?
Hana jibu lolote.
Mkurugenzi, unadaiwa. Mkurugenzi wapi? Aya, hela yake.
Asante sana Mheshimiwa Katibu wa Itikadi. Ni kwamba madai ya watumishi wastaafu ni mengi na yote tumeshawasilisha utumishi.
ANAKUDAI mambo ya mengi ndio nini bana?
Ni miongoni mwa madai ambayo tayari tumeshapeleka utumishi kwa ajili ya hatua zaidi, kwa sababu ni masuala ya mishahara yanalipwa na utumishi.
Kwa hiyo hatua zaidi yeye afanyeje?
Awe na subira.
Umeshakumwambia?
Tumeshawaelekeza wastaafu wote.
Huyu umeshakumwambia?
Yeye kama yeye sijawahi kukutana naye mimi, lakini wastaafu wote ambao wanadai.
Mama unafahamu?
Amekaidi
Una waraka
uliotoka makao makuu kwamba anilipe hiyo hela mwezi wa 8 mwaka jana, hajatimiza
unaotaka afanyeje? Ehe.
Maisha, sauti haipo hapo,
mpaka sasa.
Aya, mpe waraka usome.
sauti haipo.
Soma tusikie.
Kuwasilisha fomu ya mapunjo ya mishahara ya Bi Catherine Siame mwenye cheki namba hii hapa yenye jumla ya shilingi milioni 4.
Hakipiki, hakipiki, naenda namba 5, akiseti kwenye 5.
Tafadhali rejea barua yako yenye kumbukumbu namba hii ya tarehe 27 Oktoba 22 kuhusu somo lililotajwa hapo juu.
Weka 5, weka 5.
Ninapenda kukutaarifu kuwa tumeshindwa kushughulikia 4.04 kwa sababu ya uchambuzi uliofanyika kupitia vielelezo ulivyowasilisha pamoja na uchambuzi uliofanyika kupitia kwenye mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara umeonyesha kuwa hadi Bi Catherine Siame alistaafu kazi kwa mujibu wa sheria tarehe 18 Septemba mwaka 20. Uchambuzi zaidi umeonyesha kuwa Bi Catherine Siame alipewa barua ya kupandishwa cheo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 2019 yenye kumbukumbu namba hii ya tarehe 26 Aprili mwaka 2020 na 2019, lakini haikuwahi kufanyiwa kazi katika mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara kwa ajili ya kuidhinishwa na ofisi hii hadi mhusika alipostaafu kazi kwa mujibu wa sheria tarehe 18 Septemba mwaka 2020.
Hapo tayari, tayari hapo, tayari.
Kwa msingi huu, nashukuru kwa ushirikiano.
Nani huyo?
Huyu ni katibu mkuu.
Sasa jibu lako ulikuwa unamjibu nani?
Sasa kwa sababu hiyo kesi ya huyu mama nilikuwa sijawahi.
Wewe jibu ulikuwa unampa nani? Hilo jibu ulilolitoa mwanzoni, tumepeleka utumishi, wanasubiri malipo yao, ulikuwa unampa nani?
Wastaafu wote, kwa maana
Kwa hiyo huyu ulikuwa msikiliza.
huyu mama sijawahi kuonana naye,
Kwa hiyo kwa nini umemuingiza kwenye kundi la wastaafu wote?
kwa sababu madai ya wastaafu yanafanana, madai yote.
Kwa nini umemuingiza kwenye kundi la watu haujawahi kumsikiliza?
Ni kweli sijawahi.
Hii barua maana yake ofisini kwako hauna. Na unatakiwa upeleke taarifa mwaka 2020.
Hii ni kwa
Leo elfu mbili na ngapi?
2024.
Kwa hiyo huna taarifa yote uliyopeleka ya utekelezaji wa hiyo kazi. Barua hujawahi kuwa nayo.
Naomba nichukue kiongozi kwa ajili ya utekelezaji, kwa ajili ya utekelezaji wa hili swala niweze kulitekeleza.
Uipeleke wapi? Kwa wananchi, yani unawajibu kwa jumla jumla tu. Barua imekuja ofisini kwenu na utumishi wamekuwa tena katibu mkuu, haijawahi kutekelezwa tangu 2020, miaka 4. Ofisini hamkai, hamwapi nafasi ya kuwasikiliza. Au kwa sababu hawana ndugu hawa. Ulipokuwa unajibu hapo unajiamini kweli yani. Tumepeleka utumishi. Mama, wewe ni mkurugenzi wa wapi? Wewe mkurugenzi wa wapi?
Mkurugenzi wa Nkasi.
Wa Nkasi.
Ndio.
Unafungua ofisi leo, mnamlipa mama leo na anapanda kwenye gari yako sasa hivi.
Sawa.
Haya, mwenye kero nyingine, mama katafute gari ya mkurugenzi kaingie sasa hivi. Dereva mkurugenzi mpokee mama hapo.
Sema haraka haraka mzee.
Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chap chap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza Afrika Sana. Arusha ni mtaa wa Ndovu, Saba Plaza, ghorofa ya pili, na Dodoma ni mtaa wa Windini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram net EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.